Katika mambo ambayo sheria imehimiza ni kuwatembelea wagonjwa, kuzuru makaburi, hasa ya aqarib, ndugu zako wa karibu, bila kufunga safari, kwenda kuzuru makaburi, kuwatembelea wagonjwa, kadhalika tashmitu al-atis, ifsha'u salam na mingineyo ambayo imetajwa katika hadithi, ambayo ni katika makarimul akhlaq, bali katika mambo ambayo ndani yake kuna fadhail, na watu watakiwa wahimizwe, kwa sababu mtu anaweza akakaa miaka makaburi pengine ya jamaa zake wako hapo, haja kwenda kuzuru, wa huwa min ahli sunna, yani katika ahli sunna, miaka ikapita. Sasa si jambo la sawa, utakiwa watembelee wale watu wako, usisubiri mfungo tatu kama wanavyofanya baadhi ya watu, au kasubiri mfungo sita kama wanavyosubiri watu masufi na watu wa bid'a. La, ukipata wasaa kawatembelee jamaa zako, waombee dua wa ghaib, na pia unapokuwa umewazuru kuna fawaid kama anavyotaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kadhalika kuwatembelea wagonjwa mahospitalini au majumbani, katika mambo ambayo yamehimizwa na watu watakiwa wayahimize. Sasa suala la kwamba tuunde kikundi cha kuzuru makaburi, tuunde kikundi maalumu hicho kazi yake ni kuzuru makaburi, hili jambo asli ni sunna, lakini huu mtindo huu wa kuunda vikundi hauko. Asli ya kuwatembelea wagonjwa ni jambo limehimizwa, ni sunna katika makarimu al-akhlaq, bali katika fadhail kuna ujira mkubwa. Lakini watu wakaunda vikundi kwa ajili ya hili, halina asli katika dini. Kuna kikundi chetu, kikundi hicho la, ikawa ni utaratibu umewekwa, kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka hazina, kwamba hivi vikundi maalum. Ni jambo halina asli. Kwa hiyo watu lazima li jambo walitazame, na watu kuhimizwa pia kuwasaidia wagonjwa. Wengine wagonjwa katika hali mbaya, wanahitaji mtu akasimama akatoa ufafanuzi, akaelezea kheri ya kuwasaidia, akafanya targhib, ni jambo la kheri. Au kuwalisha maskini, kuwalisha mayatima, mtu akasimama msikitini akaelezea fadhila ya jambo hili, akawahimiza Waislamu wafanye, ni jambo la kheri. Amrun min al-umuri al-khairiyya, katika mambo ya kheri ambayo Waislamu watakiwa wayapatilize. Lakini sasa kuweka mitindo na taratibu fulani hivi kama vile ndio sheria, hili jambo haliko katika dini, na bid'a huwa mara nyingi zinaanzia katika njia hizo. Ukisoma maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu kile Ar-Radd ala ash-Shadhili, katika zile auradi, masha Allah, ametaja taasili ya kiilmu katika masala ya vyanzo hivi vya bid'a katika nyiradi na mambo kama haya. Ni vizuri talibu ilmu akasoma vitabu kama hivi, anakuwa anaweza kupambanukiwa kwamba bid'a ya jaji yaingia ingia vipi. Alhasili kwamba ile jambo kwa kuliwekea utaratibu huo wa vikundi, ikawa ni vikundi vimekaa katika mfumo fulani hivi, ni jambo ambalo halina asili. Lakini tunaweza kuhimizana leo, bwana, hebu twendeni jamani hospitali mara moja, tukaangalie wagonjwa, tukasafishe, tukasaidie. Ukienda pale mkasaidia, mkafanya sawa, mkatoka watu wawili, twendeni tukazuru makaburi, sawa. Lakini kuufanya kama ndio utaratibu uliowekwa, ni jambo halipo. Ki utaratibu maalum, ni jambo halipo. Wallahu a'lam. Kama kuna dalili za kisheria tutaonyesha kwamba hizi hapa, basi tutarudi tutafuta dalili.